Hujambo mtazamaji wa Amashi Online TV, kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, basi ni kusihi na kukomba uweze kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni kile ambacho tumekuwekea hewani. Mimi ni Martin Steven Mhina na kwa sasa nikujuze taarifa hii. Imeelezwa kuwa nafasi ya mwanamke katika jamii bado inaonekana kuwa finyu, hasa hapa mkoani Tanga, kutokana na fikra potofu za baadhi ya watu juu ya masuala ya dini, mila na hata desturi, na kusababisha kuchochea vitendo vya kikatili. Bi Shamshad Rahmatullah ni katibu mtendaji wa asasi isiyo ya kiserikali ya Tanzania El Hurriya Foundation. Amesema hayo mjini Korogwe kwenye semina maalumu ya masuala ya haki za binadamu na upatikanaji wa haki kwa wanawake na wasichana.
Nafasi ya mwanamke katika jamii inapata kuwa kubwa juu sana, lakini kwa jamii ya hapa jinsi tulivyofanya uchunguzi ni kwamba ni duni sana. Hata hapa tukiona katika mazungumzo, unakuta watu wengi hawaelewi dini inampa nafasi gani mwanamke. Kwa hiyo unakuta mara nyingi mwanamke anaonelewa, na hasa tukia katika mambo ya mila pia kwa Tanga tunaona pia mwanamke anaonelewa, kama tulivyoeleza hapa kwamba mwanamke mjane anarithishwa au kuna changamoto za wasichana kutekete. Na sasa jinsi tulivyoona changamoto kubwa iliyotoka hapa ni watoto wa kike na watoto wa kiume. Kwa hiyo nafasi ya mwanamke iko, kusema la kweli, bado iko duni. Ndio maana tunahitaji elimu, watu wapate hiyo elimu ya kuonyesha kwamba mwanamke ana haki, sio tu kwa dini, lakini hata kwa sheria. Sheria zetu zinampa mwanamke haki, sheria za mirathi, sheria za ndoa, sheria za mirathi, ndoa na umilikaji mali, wote zinampa mwanamke haki. Lakini unakuta haki mwanamke hapa anadidimizwa, mwanamke anakandamizwa, mwanamke anakuwa na zile hisia za kusema kwamba ni mnyonge.
Mwezeshaji wa semina hiyo Bi Mwanaidi Kombo amesema sheria imempa nafasi mwanamke. Changamoto iliyopo ni uelewa mdogo wa masuala ya dini na uwepo wa mila potofu.
Mwanamke ana changamoto nyingi sana, lakini mwanamke huyu sheria imempa nafasi kubwa sana, lakini mwanamke huyu huyu pia sheria ya dini imempa nafasi kubwa. Changamoto tuliokuwa nayo sisi kama jamii ni uelewa mdogo wa masuala ya dini. Tunao watu ambao wanatupeleka vibaya kwenye mtazamo, lakini pia na tafsiri za sheria za dini, na ndio matokeo yanapoanza na udhalilishaji kwa wanawake na watu wenye makundi maalum, kwa sababu tumeongea hapa na mashehe wameweka wazi jinsi haki za wanawake zilivyo kwa mujibu wa sheria ya dini. Hakuna sehemu ambapo mwanamke amekandamizwa. Lakini pia tumeongea na mila za watu mbalimbali. Mwanamke ni kiumbe ambaye anaheshimika, isipokuwa tafsiri ya wananchi, tafsiri ya wadau, tafsiri ya jamii ndio inaleta changamoto kwenye upatikanaji wa haki za wanawake na wasichana.
Baadhi ya washiriki akiwemo Shehe wa wilaya Muheza Abdalla bin Seif na Bi Rebeka Musa Senkamba kutoka Lushoto nao wamesema.
Semina hii imetupa matumaini makubwa sana, matumaini ya kwamba kwanza kujielewa watu kwamba wanakwenda kimfumo gani. Semina hii imewaelesha wakina mama wawe vipi katika haki zao za kimsingi. Wakina mama leo waanza kufanya jambo, kumbe lile jambo la waporomosha kiile uhuru wa mwanamke na haki ya mwanamke. Sasa semina hii mimi nilivyoitambua ni semina kwamba imemjulisha mama haki zake za kimsingi, aishi vipi.
Tumejifunza jinsi ya kwenda kumkomboa mwanamke kuhusu unyanyasaji wa kijinsia. Tumejifunza kuhusu watoto na sheria za ndoa na mirathi. Kwa watu, kwa kupata semina hii tutazidi kutoa elimu kwa wanawake waliokuwepo kwenye vijiji vyetu na maeneo mbalimbali kwenye wilaya zetu, ili wapate uelewa wa kupigania haki zao wanazonyimwa kuhusu mirathi na sheria zao za ndoa, hasa hasa kwenye taraka.
Ikumbukwe kuwa lengo la semina hiyo ni kuleta uelewa pamoja kwenye masuala ya haki za wanawake pamoja na wasichana, hasa walio kwenye makundi maalum.